Uchaguzi. Naitwa Shaidon Mebin Sinzumwa. Karibuni.
Katibu, ututangazie matokeo. Uanze na mtunza hazina.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa uchaguzi atupe mwongozo, atufungulie kipindi cha uchaguzi. Nitaanza matokeo na kwa mtunza hazina. Mtunza hazina James Lawi katika kura 48 amepata kura za ndio 46, hapana kura 2. Monica amepata kura 41, kura za hapana 7. Na Lydia Daudi katika kura 48, Lydia Daudi amepata kura 20, Atu Mbuge amepata kura 25, zilizoharibika kura 3. Katibu mkuu Tino Jafari. Tino Jafari amepata kura 46 katika kura 48, kura za hapana 2. Ndala Jomba katika kura 48 amepata kura za ndio 45, kura za hapana 3.
Naam, nipo na mwenyekiti wa Chilipamwao ambaye amepewa ridhaa kwa mara nyingine tena siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Mjomba, shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Na kwa faida ya watazamaji, kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina niliyopewa na wazazi na majina yangu matatu, naitwa Nico Omari Ntandala, lakini lipo jina la ziada ambalo linajulikana zaidi, naitwa Nico Jomba.
Naam. Naam, na labda ni kitu gani cha tofauti unacho kama mwenyekiti mpaka unaaminiwa na wanachama wenzio kwa kupewa ridhaa kwa mara nyingine kukabidhiwa uongozi mkubwa ndani ya chama chenu?
Yapo mambo kadhaa ambayo Mungu huwa anatoa kwa kila mwanadamu.
Naam.
Lakini mimi kwangu ni imani.
Naam.
Wanachama wenzangu wamekuwa na imani na mimi toka mwanzo. Mimi ndiye mwanachama wa kwanza kuwa mtunza hazina wa chama chetu.
Naam.
Lakini baadaye wakanipa uwenyekiti na sasa bado wameendelea kuniamini kunipa uwenyekiti.
Naam. Chilipamwao kama Chilipamwao ina umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Chilipamwao kama Chilipamwao tunapoongea sasa hivi ni miaka 10 na zaidi.
10 na zaidi.
Yeah.
Ya, labda kiingilio mtu anahitaji kujiunga kwenye chama chenu ni kiasi gani?
Kwanza niseme wazi.
Naam.
Kiingilio cha Chilipamwao inaweza kuwa ndio kiingilio kikubwa kuliko vyama vyote vyenye muundo kama Chilipamwao Tunduma.
Naam.
Na utaratibu wa kujiunga Chilipamwao sio utaratibu rahisi.
Naam.
Na kinachofanya usio utaratibu rahisi ni historia ya Chilipamwao.
Naam.
Naomba niweke wazi kidogo. Mwanzo tulipokuwa tunasema Chilipamwao ilikuwa inajulikana kama ni watu wahalifu au wazawa ambao wana fujo na nini.
Naam.
Kwa tuliamua kutenganisha. Sisi ilikuwa ni kikundi ambacho tunashirikiana na vyombo vya dola kuzuia na kuondoa uhalifu.
Naam. Naam.
Kwa thamani yetu iliendelea kuongezeka, hata mtu akijitaja yeye ni Chilipamwao asipokuwa sehemu ya chama chetu, sisi tulikuwa tunapambana nayo.
Naam.
Kwa sababu vijana wengi walikuwa wakifanya uhalifu wanasingizia kwamba sisi ni wazawa, sisi ni wa hapa hapa. Kwa hicho sasa ndicho kilichosababisha tuwe hivi tulivyo.
Okay.
Yeah.
Miaka 10 na kitu sasa hivi Chilipamwao ina jumla ya wanachama wangapi?
Hatuzidi 100.
Naam.
Hatuzidi 100, ila thamani yake ni zaidi ya 1000.
Naam. Lakini kiasi cha kiingilio hamjasema?
Kiasi cha kiingilio tunapenda ajue yule mtu mwenye nia na anayetutamani.
Naam.
Sisi kikundi chetu mpaka leo kuna watu tunawakataa, wanaleta maombi na wanakuja na hiyo fedha ambayo inazidi milioni 2.
Naam.
Lakini bado tunamrudishia fedha kwa sababu tunaona hatuwezi tukaendana naye kutokana na historia.
Naam.
Nikwambie jambo moja, lakini niwaambie na watu wengine. Kuna mtu anakuja kwa sababu amefukuzwa kwenye vikundi vingine. Historia yake sio nzuri.
Naam.
Sisi tutamchuja kama aliondoka kwa uovu, sio sehemu ya mwanachama wa Chilipamwao.
Naam.
Tunahitaji watu ambao ni clean, watu ambao ni safi, watu ambao hawana maovu. Ndio sehemu ya wanachama ambao Sisi tunao ndani ya chama chetu.
Na labda ni kitu gani ambacho mnacho cha tofauti kwenye chama chenu, kwa sababu tangu kimeanza ni miaka 10 na kitu sasa hivi hatujasikia mpasuko wowote ule au mvunjiko wowote ule ndani ya chama chenu. Ni kitu gani cha ziada ambacho mnakitumia labda?
Sisi sio kwamba kitu cha ziada, tuna vitu vya ziada.
Naam.
Kwanza upendo, mshikamano, umoja, kujitoa, utayari.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio nguzo yetu.
Naam.
Nidhamu yetu ukitukuta sehemu yote ni ya kiwango cha juu sana. Nikupe mfano. Ukitukuta sehemu tunatoa huduma, ni mwiko na hutakiwi kunywa kileo. Naomba nirudie tena.
Okay.
Ukitukuta sehemu tunatoa huduma, ni kosa, ni mwiko, hutakiwi kutumia kileo. Niendeleze hapo hapo tu.
Naam.
Mimi siwezi kuja kwenye shida yako au kwenye msiba wako nikaja nimelewa, sitashiriki vile ipasavyo.
Mm. Naam.
Na inawezekana wengine nikawaudhi au nikawakosea.
Mm.
Kwa sisi ni kati ya vitu ambavyo tunavipinga mno kwenye kikundi ya.
Okay. Okay. Labda kutokea utunza hazina mpaka kuwa mwenyekiti leo hii, hakuna wanachama ambao wakasimama na kusema kuwa Nico hatukukubali?
Kama umefuatilia uchaguzi wa leo,
Mm.
kuna watu watatu wamenikataa.
Naam.
Huwezi ukazuia hicho kitu.
Naam.
Wanaweza kuwa na sababu za msingi au zisizo za msingi, ila wanakukataa.
Mm.
Na mwingine anakukataa tu vile ambavyo unanyoa kipara, hana sababu nyingine.
Mm.
Na mwingine anakukataa tu kwa sababu tu unapendeza.
Naam.
Na mwingine anakukataa kwa sababu ya uovu wako.
Naam.
Kwa huwezi ukazuia hivyo vitu katikati ya jamii.
Naam.
Ila sasa ukiangalia uchaguzi wa leo, kati ya kura zote hizo 48, 3 zimesema hapana.
Naam.
Nazo zina sababu.
Naam. Naam. Katika kipindi chote ambacho umeongoza tangu ukiwa mtunza hazina, hakuna siku ushai kukwazika mpaka ukafikiria kujiuzuru?
Namshukuru sana Mungu, zipo nyakati unapitia mpaka unasema kwa nini mimi ni kiongozi?
Naam.
Lakini ukikumbuka kwamba watu walikuchagua, unasema acha niendane na wale walionichagua.
Okay.
Hizo nyakati zipo hata kwa viongozi wengine wa chama chetu na vyama vingine.
Naam.
Inafika wakati watu wanaweza kukupa neno likakukatisha tamaa.
Naam.
Lakini kama dhamira yako ni safi, huwezi ukajiuzuru.
Ndio. Naam, ni kweli. Basi nashukuru kwa muda wako.
Asante, karibuni sana Chilipamwao, hasa ninyi ambao ni wasafi wa moyo na mwili.
Naam.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Asante.
Haya.